Yesu anasema hakuna aliye na upendo mkubwa kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Upendo huvumilia yote. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo haukosi kuwa na adabu. In fact, conflict is a product of shortage of love. Mafarakano ni tafsiri ya kupungua ama kuondoka kwa upendo. Kuna andiko moja huwa linatisha, linasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo kumbe kuna namna tunatakiwa tuupashe moto, uamshe upendo, uchochee. Maana inawezekana uko ndani ya kanisa, lakini siku nyingi upendo wako umeshapoa, unakaribia kufa kama hutachochea. Na kuchochea ni kila siku. Yaani angalia namna kila siku unasamehe, angalia namna kila siku unachochea upendo ulionao, namna kila siku unaachilia mabaya. Biblia inasema upendo hauhesabu mabaya. Angalia namna kila siku ambao unajiepusha na kutaka mambo yako. Kuna watu mko karibu na watu, lakini kwa kweli hivyo vitu walivyonavyo vikiondoka na nyie mnaondoka. Moja ya kitu ambacho watu wamesahau kuchochea katika nyakati za mwisho ni kuchochea upendo wao, na wanasahau ya kwamba Ukristo ama Mkristo atajulikana kwa upendo. Jesus comes as an icon of love. Jesus lived as an icon of love. Jesus died as an icon of love. Jesus makes us his disciples until we have an icon of love. Jesus will come to take us home as an icon of love. Hakika pasipo upendo hakuna atakayemwona Mungu. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika, kama sina upendo ni bure. Nijapotoa mali zangu nikagawia maskini, kama sina upendo ni bure. In fact, nilikwambia amri 10 zote, tatu za kwanza ni wewe kumpenda Mungu, zile zote zinazofuata kuanzia hapo mpaka chini ni wewe kumpenda jirani yako. Simple. You need to go to heaven, learn love. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama unalala kwenye godoro, je, mwenzako analala kwenye godoro? Si kama nafsi yako? Haijasema zaidi ya nafsi yako, inasema kama nafsi yako. Watu ulioweka karibu yako unafaidika nini nao? We ni msaada kwa watu wengine ama unatamani watu wawe msaada kwako? Kiasili watu watakao kupenda kwa dhati ni wachache, wachache mno. Katikati ya marafiki 100 ulionao, nataka nikukatishe tamaa, unaweza kuta ni wawili au asiwepo hata mmoja au mmoja. Huu kweli lazima ujue. Namba moja, lazima ujue. Namba mbili, lazima ukubali. Kujua haisaidii kama hujaukubali. You need to accept it. Kwa nini ukiujua lazima ukubali? Kwa sababu kuna vitu vikikutokea kwenye maisha utashtuka, utasema this is part of life and I have to focus. Alafu na tatu na mwisho, you have to maintain focus. Tunza unapoelekea, usiondoe uso wako kuangalia watu. Listen, unajua Yusufu alianza kukataliwa na kuchukiwa kwanza na ndugu zake. Their relative, his own relative, anawahadisia ndoto, mimi nitakuwa mtu fulani. Wanaotakiwa kumtia moyo wanamwambia pumbavu wewe, ina maana sisi wewe utatutawala. Wanamchukua, wanakaa wanasema tumfanyie, sema tumuue kwenye shimo, wanamtupa kwenye shimo. I'm telling you, kuna watu waweza kuingiza kwenye shimo ambao kwa